إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote ulipo, nam tuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukuletea vipindi vizuri, vipindi vyenye mafunzo. Nam kipindi chetu ni migogoro ya ndoa na utatuzi wake, na tunaendelea. Tumeshazungumza mengi katika vipindi vilivyopita. Sasa tuko katika hatua ya kutaja sababu zinazosababisha migogoro ya ndoa. Miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha migogoro ya ndoa, miongoni mwa sababu ambazo zinakuwa zinaleta migogoro ya ndoa au migogoro katika ndoa, tadakhulu zauji fi shuuni lbeit. Tadakhulu zauji fi shuuni lbeit ni kuingilia mwanamume mambo ya nyumbani. Angalia kivumbi hicho. Wapo wangapi wenye tabia hizi? Kuna ambao nawajua mimi mwenyewe hivi nawajua, na ambao siwajui. Sasa sijui na wewe mpendwa mtazamaji, nawe wewe mwanamume ambaye wasikiliza naye ndio katika hao. Tabia mbaya acha. Yaani hii nayo ni sababu mojawapo katika sababu ambazo zinaleta migogoro katika ndoa, zinaleta matatizo katika ndoa, kuingilia mwanamume mambo ya nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuatwa kwa kinyumbani na binti yake Fatima radhiyallahu anha, kutokana na tabu alizokuwa akizipata pale nyumbani za shughuli za ndani. Basi walikaa na mumewe Ali radhiyallahu anhu, wakaamua kwamba waende, yani wakaamua kwamba Fatima radhiyallahu anha aende kwa baba yake akapate wasichana wa kazi, apate msichana kuja kumsaidia, maana na walikuwa wapo. Fatima alienda na kweli kafika nyumbani pale, akumkuta baba yake, akumkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamkuta Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Akaacha ule ujumbe kwa Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa ule ujumbe kwamba mwanao amekuja hapa atakamfanya kazi, hali ngumu, napata shida sana katika mambo ya nyumbani. Yani wakati huo maisha sio easy kama yani hayakuwa mepesi kama tunavyoona leo. Kutwanga ni kutwanga kwa mkono au ile dude la kunani hivi. Mashine za kufulia ilikuwa hakuna, mashine za kusaga mahindi hakuna, mambo yalikuwa ni mazito. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi akaambiwa zile habari, akaja nyumbani kwao akawakuta wamelala, wamechambaza kwenye kitanda. Akaingia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alilowaambia, aliwaambia nitawaambia kitu ambacho ni bora zaidi kuliko huyo mfanyakazi. Ndio akawaambia waseme ile Allahu Akbar mara 34, kitu kama hicho, Subhanallah mara 33, Alhamdulillah mara 33. Aliwaambia kwamba hili ni bora kwenu kuliko mfanyakazi. Na pia hakama bainahuma, alitoa hukumu kati yao. Akamwambia Ali, wewe Kazi zako zitakuwa ni za nje, ni kwenda kutafuta chakula, ugali huko, mambo ya nje. Na wewe Fatima, mambo yako itakuwa ni khidma ya ndani. Wewe utakuwa mambo ya kufanya mikate, kupika, kufagia, kuosha vyombo, yani yale mambo ya ndani yote yale. Ha? Yale mambo ya ndani yote, kila mmoja ana mambo yake, lakini ataawunu bainahuma la bas, yani kusaidiana hao mke na mume katika mambo ya ndani hakuna tatizo. Lakini sasa kuna kusaidiana na kuingilia, lazima tuelewe kuna kusaidiana na kuingilia. Unaweza ukamsaidia mkeo mambo yake ya ndani kama kufua nguo za watoto. Nikisema hivi, wale watu ambao yani msimamo wao ni msimamo wa mrengo wa kushoto, asema si ushatawalwa hapo, ufue nguo za mtoto. Kwani zile nguo ile mtoto wa nani? Ni wa nani? Mbona haitwi Muhammad bin Fatima, aitwa Muhammad Mwamlongo, Muhammad Kubo, Muhammad sijui Ramadhani. Haitwi Muhammad Nduga, haitwi Muhammad Sikujua, haitwi Muhammad Joni, aitwa Muhammad na jina la babake. Sasa nguo za Muhammad wewe kuzifua kuna ubaya gani? Si za mwanao, wamsaidia pia mkeo, maana hii katika mambo ya ndani. Ukikuna nazi kuna ubaya gani? Kwani ile dona hutolila eh? Huo mchuzi wa nazi ukifanywa hutochocha wewe tena, wachocha mpaka waumwa ule mchuzi, mwana hakika alivyotengeneza vizuri eh? Lakini sasa kuna kuingilia. Wewe umekuja wamkuta mtoto wa watu uko jikoni apika, ukaingilia mambo ya jikoni. Ngoja tuende kwa mbele tutapata. Yani ahyanan yatadakhalu zawju fi shu'uni albaytiyya akthara mimma yanbaghi fayaqifu ma'a zawjatihi fi almatbakh wa yaqulu laha alma'u alladhi wada'tihi qalil. Hili ukisikia gubu gubu, ukisikia neno gubu ndio hili hili ndio gubu na lundelunde ndio hizi. Sema lundelunde kidogo iko pembeni, maana lundelunde mvijineno neno kumchokoza chokoza mwenzio. Kwa hiyo tadakhulu zauji fi shuuni albait, kuingilia mume mambo ya ndani ni sababu katika sababu zinazoleta migogoro. Kwa mfano kufanyaje mwanamume kuingilia mambo ya jikoni? Mke mwenyewe kafunzwa huko kwao kwamba ukitaka kupika mkate wa kumimina fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi tu iliwe kiasi fulani, kama kilo ya ule mchele ulioutengeneza kwa ajili ya mkate wa kumimina ni kilo 1.5. Kwa hiyo tui lake zatakiwa nazi ngapi? Labda nazi 2. Wewe waja bwana wasema ongeza nazi. Au ule mchele uliobandikwa pale wapikwa, mtu kaweka maji, ajua huu mwenyewe dakika fulani utakuwa umeshakauka, nitafanya hivyo, ongeza maji kidogo. Watoka waacha shughuli zako huko chumbani au barazani huko au huko sebuleni, waja jikoni mwanaume wewe, waja kazi yako ni kumuudhi mtoto wa watu tu. Hili ni gubu, acha, utaleta matatizo nyumbani. Watoto wa kike hawapendi hivi. Kama mwenyewe wenda kweli, wewe nenda kamsaidie, eka kiti hapa na kitaka kama nkirefu, basi yeye amekaa mbele, wewe umekaa huko nyuma. Waambia nipe na mimi nikoroge. Aona raha mambo kama hayo, wakoroga, basi usikoroge tena, waacha. Akwambia hebu nipe ile ndimu pale, wewe ndio wachukua ndimu, hebu nipe chujio, aona raha. Lakini hii ni kutengeneza upendo na kusaidia, lakini sio kuingilia. Usema eka ongeza maji bwana, maji ni haya haya mume wangu yatosha, ongeza bwana, ugali utakuwa mdogo. Jamani, mbona unagubu? Na wapo wanatazama wengine hapa wana tabia hizo. Mtu ametulia kimya, tazama hiyo tabia bwana iache. Huyo mkeo kama anamuona atamani aende akacheke kwa, lakini akuogopa wale weza mgeuzia kibao. Kwa hiyo sababu zinazosababisha migogoro Katika ndoa ni mwanamume kuingilia mambo ya ndani. Kwa mfano kama huko jikoni, watoka huko kibarazani uenda jikoni, wamwambia ongeza maji kidogo, haya maji machache haya. Tabia mbaya hii, gubu. Yeye ndo anayejua kwamba kilo moja inataka maji kiasi gani. Wewe unakwenda ongeza maji kidogo, haya ni machache. Wewe hata aibu una. Au akthiri milh, mtu amwambia mkewe akthiri milh, ongeza chumvi kidogo. Yaani umekwenda jikoni, kazi yako ni kwenda kuleta mambo ya ajabu ajabu tu, eti aongeze chumvi. Kwani yeye mwenyewe hajui kwamba chumvi gani kiasi gani kiweka inatosha? Mambo haya pia yanaleta vurugu. Kwa hiyo vijana ambao hamjaoa msifanye tabia kama hizi, mtaona majumba yenu, epusheni majumba yenu na migogoro. Kwenda jikoni kumwambia mke ongeza maji kidogo au punguza maji kidogo au sijui ongeza chumvi hapa, si hayakuhusu. Haya hayakuhusu bwana. Wewe kaa subiri uletee ugali ule. Kwenda jikoni kufanya nini? Au mwambia khafifi nar. Hebu nani, mbona moto mwingi? Punguza moto. Huu ni wewe ni mtu wa kutoa makofi. Hili ni gubu. Ukisikia gubu katika dunia ndio hili. Punguza maji, ongeza maji. Punguza chumvi. Au chumvi mbona ni kidogo? Au mwambia moto, ongeza moto. Khafifi nar au punguza moto. Hariki taam, koroga chakula. Jamani, huyu si ajua, si wewe mpaka umemuoa kwamba vitu vyote hivi havijua. Kumsaidia si vibaya, kwamba mke wangu naja hapo ili upate kunituma, labda kuna kitu niletee mwiko, sawa, ajisikia raha na yeye. Lakini kwa watu wengine utaambiwa umetawalwa mwanangu, umelishwa limbwata. Jamani, kwa haya hakuna kulishana limbwata, mahaba. Ndugu zako waje kukute ndio wakoroga uji, wakuna nazi. Wengine wasioelewa waweza kakita kilio. Aenda nyumbani kule kwa mama, aingia na kilio, kuna nini? Kaka amemalizwa. Ama amemalizwa nini? Nimemkuta kuna nazi. Kakio ampenda wifi yako wewe, wasema amemalizwa. Amemalizwa vipi bwana? Hii mimi sikatai. Hata mimi pia nafanya hivyo. Kwa hiyo wale ndugu zangu wasione mmetawalwa. Ili namsaidia wifi yenu, namsaidia shemeji yenu. Maana ni mengi wanayofanya wanawake. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi wanazofanya ni nyingi. Ukirudi mapema nyumbani una nafasi, basi msaidie baadhi. Hata kuchanja kuni msaidie. Yule sio mtumwa wako. Yule ni mwenzio katika maisha. Kama si yule ungeishi vipi? Kwa hiyo hiyo ni hali ipo, lakini sasa kuingilia mambo ya ndani, umepanga vibaya vitu, si umefanya hivi vitu, usiingilie. Hii haitakikani. Naam. Wa hakadha tadhiqu zawja, wama talbathu yawman ba'da yawmi an tathura wa tanfajir. Yani namna hii unampa dhiki, ni kumdhiki mke, ni kumfanya ajisikie vibaya, hana raha hapo nyumbani. Kwa hiyo hali hii itakwenda siku baada ya siku, anaweka vitu tu rohoni, mwisho bomu linakuja kupasuka. Maana asema sasa basi, likipasuka, yani ile kupasuka ile bomu, maana yake ni kusema sasa basi, yamenifika hapa, yamenikifu. Watu wasema ya nini shekhe kuwa na gubu namna hiyo? Wende jikoni bwana, umekula nguo zako ukaingiwa na moshi bure, uende ukaichome suti yako kanzu yako bure kwa kwenda kufuatilia mambo ya mkeo tu jikoni bwana. Hapana, usifanye hivyo. Hiyo ni sababu katika sababu ambazo zinaleta migogoro katika nyumba, kuingilia mambo ya mke ya nyumbani. Tupate mapumziko mafupi.